Ndio maana nimekuja naye kwa sababu nilitaka niweke sawa hiyo sintofahamu. Simkatazi kuwa na talent ya kufanya chochote kile kwenye familia yangu, isipokuwa alini surprise kidogo kwa sababu tulikaa kama familia na yeye mwenyewe anafahamu. Kwa Tita Chua naendaga naye, kwa hiyo ile ilikuwa kama surprise, mimi sikutarajia kumkuta pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kimya kimya. Kwa hiyo kama baba ikabidi ni uvae ubaba kwa dakika kadhaa, lakini si kama ambavyo imeandikwa kwamba labda nilimpiga ama yani kupitiliza au nikamjeruhi au nini. Of course nilipanic kama mzazi, lakini baadaye tuliyadiscuss tukamaliza. Na yeye kama mtoto akaona kweli nimekosea, sijamwambia baba, kumkuta mazingira ya studio, ina maana kama alijiiba. Kwa hiyo nikamtia discipline kidogo ili kusudi akae sawa. Sisi tulikuwa tukikosea tunaonywa, kwa hiyo na mimi ilikuwa nafasi yangu kusimama kama baba kumuonya, na ndio maana nimekuwa naye leo hii kwamba lile tatizo limekwisha. Kama asome kwanza, sanaa ipo atafanya, na akipata elimu ya kutosha atafanya vizuri sanaa, hata management yake itakuwa iko strong zaidi ya kufanya bila kile ambacho yeye anaona anaweza kukifanya.
Lakini babu, watu walienda mbali sana wakahisi kwamba labda ile inaweza kuwa ni kiki, ilikuwa mazingira ya kushika kwa project zako ambazo.
Ya uzuri wanaonifahamu sio mtu wa hizo vitu, na wewe mwandishi unafahamu sio mtu wa mambo ya trading, mambo ya kiki kidogo sinaga hayo mambo. Ndio maana unaona 80% ya watu wana trust, lakini huwezi kumlazimisha mtu aamini kile anachoamini, lakini kwangu mimi haikuwa kiki. Yeah.
Babu, miaka ya 94, 95, ukiwa darasa la sita na la saba, ulikuwa unatoka shuleni Madenge unaenda Bonnie Mtemeke kwa ajili ya mashindano ya kurap, na kipindi hicho huko shuleni na mzee Kaena alikuwa anakupa nafasi ya kwenda kufanya hicho kitu. Kwa nini uliamua kumpiga mtoto wako baada ya kumuona? Kwa nini usingemuonya kikawaida kama ambavyo babako alikuwa anakuonya zamani?
Of course ndio, lakini sasa mimi naijua game imetutesaje. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji, na kama nilivyosema awali hapo, situation ambayo nimemkuta nayo mimi simkatazi, yeye anafahamu, kwa sababu wakati yuko primary kabla ya secondary alikuwa anakuja na ni surprise anafanya vitu kama hivyo, alafu baadaye akaja akaacha. Nasir ana vipaji vingi, anacheza, wanaomjua kina Sogi, baba zake wadogo wanajua ni mchezaji mzuri sana wa mpira, lakini tukawa tumediscuss kama familia, tumtafutie academy ya kwenda kucheza mpira, apate scholarship nje. Mengi tumeyadiscuss yako ndani ya kifamilia. Sasa nilipomkuta pale kidogo alini misunderstanding, kwa hiyo ikanipa kidogo kama ogofio ambalo lilipelekea mimi kupata jazba. Lakini baada ya pale alikuja babake mdogo Prince Dully Sykes pale pale studio tukayamaliza, kwa sababu ni kipenzi cha wasanii wengi wanamfahamu vizuri. Kwa hiyo si shida hiyo, tushaliweka sawa bwana Mtanzania Gapo.
Sawa. Lakini pia tunafahamu kwamba hapo nyuma kidogo kulikuwa na project kati yako wewe na Juma Nature, toa nyimbo moja ambayo ni Mzee wa Busara namba 3, na mkaahidi mbele media kwamba mnakuja na EP, lakini baadaye tukaona hakuna kitu.
Yes. Kim. Yeah.
Sasa hivi Inspekta Haroun umekuja na January to December na unatangaza kwamba unakwenda kwenye album. Nini kiliwafelisha mwanzo?
Kiukweli hatukufeli, lakini kwenye situation ya maisha huwezi ukazuia maamuzi ya mtu mwingine. Baada ya ile project tulifanya ngoma mbili, ambayo moja tulifanya video. Kama nilivyosema, kuna watu ambao wadau wa Temeke walikuwa wanapenda hii chemistry, lakini baadaye ikaja mwenzangu akawa ameitwa kwenye project nyingine ambayo kiukweli kama ile project nyingine ilikuwa na masilahi, mimi sikuwa na sababu za kumzuia mdogo yangu Saa Juma Nature asiende kufanya hiyo project nyingine ya TNC. Naona eh? Kwa hiyo mimi nikampa ruksa, nikamwambia bwana, mwanangu wewe nenda, kwa sababu kule pia ni sehemu moja ya unaweza kuingiza income kubwa na huku pia ukaingiza. Kwa hiyo nenda kafanye project hiyo, hatuwezi tukachanganya vitu viwili kama unavyojua. Kwa hiyo alienda wakafanya ile project, baadaye akarejea ili tuweze kuendelea na hii project yetu ambayo tuliacha ya Mzee wa Busara Part 3, manake ina original version alafu ina remix. Hii ni remix ya pili tulitoa nayo. Kwa hiyo project ile ipo, haiingiliani na project ya Inspekta Haroun Babu as a solo artist. Ile ipo kabisa na inaendelea, yani Sema mwenendo wake kidogo umekuwa mdogo mdogo kwa sababu ya mimi nilipata mwekezaji ambaye ameamua kuwekeza kwenye muziki wangu ambaye ndo tunaenda naye kwa spidi zaidi. Kama mnavyojua muziki sasa hivi unahitaji uwekezaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo project ile ipo kama unavyosikia, pia kuna show ya TMK ambayo imetuunganisha watu wote ambao tuliwahi kufanya muziki Temeke. Kwa hiyo unaona kama ule umoja haujasambaratika bado. Kwa hiyo nawaahidi kwamba ile project itaendelea, lakini kwanza mimi nafanya hii ya Inspector Haroun Babu ambayo tayari ilikuwa iko mezani. Yeah.
Okay, Inspector, Gangwe Mob imekufa.
Gangwe Mob ni brand, haiwezi kufa kama unavyojua, ina closing line yake, ina vitu vingi vya Gangwe, na Gangwe imechonga barabara na ni kati ya makru ambayo yalitangulia kuonyesha vitu vingi na sura mpya kwenye mziki wa kizazi kipya, kwa sababu hatujatofautiana na Root and Kalama. Narudi kule kule kwenye maslahi. Kalama alitoka kwenda sehemu nyingine, labda alijua atapata maslahi zaidi, lakini baadaye akaja akarudi kama familia. Mimi na Karama Bakari Jongo Mjenje Mkeni ni family friend na bado tupo pamoja, tumekuwa wote kwenye umzi. Kwa hiyo project ya Gangwe, kama anatokea mwekezaji anasema naweza kuinvest, si hatuna tatizo, hatuna shaka, tunakaa pamoja. Jana tu nimetoka kuzungumza na Karama. Kwa hiyo nasema Gangwe ipo, na ndio maana kama mlifuatilia Bongo Flava Honors ya mwisho kabisa iliyofanyika Alliance Francaise ilikuwa ni ya Gangwe Mob ambayo ilitengeneza show kubwa ambayo ilikuwa ya kihistoria na ilikuwa kali zaidi. Wanahitaji kuona ile mitindo ambayo tulikuwa tunafanya, wanahitaji kusikia rap katuni, wanataka kuisikia jinsi tunavyodadavua mlembo na au tunavyomtaja, tunavyomzungumzia binti wa geti kali ambaye ameezimiwa na mtoto wa Uswahilini. Rumors zilikuwa nyingi mtaani, kuna habari ili trend kidogo, ndio maana nimeongozana na mdogo wangu mwanangu, lakini ni kama rafiki kama mdogo wangu, lakini ni huyu second born. First born anaitwa Aniri, yuko kwenye shughuli zake, lakini huyu ni wa pili kuzaliwa kati ya watoto wangu. So leo nimekuja kuliweka sawa na hilo jambo pia, kwa sababu kuna video fulani ilileta sintofahamu, lakini Nasri mwenyewe yupo hapa mwenye amani na furaha tele. Au unasemaje jembe langu? Imeisha hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi nimewaletea Januari to December. Nimekuja kuwakilisha legendary wenzangu, legends. Kwa sababu huwa wanatusema kwamba bwana, sisi tukitoa mziki tunakaa labda sana, hatufanyi tena na tena na tena. Lakini nawaahidi sasa hivi nyuma yangu pia kuna watu wameniwezesha, wadau ambao wanapenda hii sanaa isonge mbele na wanataka kufanya investment pia, waone burudani zetu ambazo zile walizimiss.